E bwana, toka jana stori kubwa ambayo inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni stori ambayo inamhusu Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale. By the way ni kwamba Diamond jana aliweza kuposti akaunti yake ya TikTok kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa na maana ya kwamba anawajulisha watu kwamba akaunti yake ya TikTok anayo na inaitwaje, yani original yake. Unajua tena kuna fake account zile, au sio?
Yeah, sure.
So Diamond Platnumz amewafollow watu wanane tu kwenye hiyo akaunti yake ya TikTok. By the way inaitwa Diamond Platnumz hivyo hivyo, na watu ambao wamemfollow ni watu 37.6K. Vile vile ana likes hapa naona 81.3K. Unaona eh? Alafu hapa chini kuna ile gari yake ya ndoto yake, au sio? Anasema kwamba yeye ni the Rolls Royce musician from Africa.
Yeah, sure.
Anasema kwamba ni CEO wa WCB Wasafi, Wasafi Media pamoja na Zoom Extra. Unaona? Sasa baada ya kuitambulisha hivyo bwana, kuna mjadala bwana uliweza kuibuka, na huo mjadala aliibua yule mtangazaji wa pale katika Wasafi Media kwenye kipindi cha Refresh, au sio?
Refresh
Ambaye anaitwa Alia. Bwana Alia aliweza kufunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz ndo mtu wa kwanza ambaye ni Mtanzania kutoka Tanzania kubi verified kwenye akaunti yake ya TikTok.
kutoka Tanzania kubi verified ya TikTok. Yeah. Sasa watu wache kufuatilia mambo bana.
Na ni kweli hii akaunti imebi verified, au sio?
Amebi verified, yeah, sure.
Lakini sasa ndo Mtanzania wa kwanza.
Ndio Tanzania wa kwanza, swali likaja. Watu baada ya jana kuongea yule mdada akasema mbona hivi hivi naye akasema ngoja tucheze naye, ngoja tucheze tuangalie kama kweli atakuwa ndo Mtanzania wa kwanza kubi verified kwenye TikTok.
Yeah, tunaamini kwamba Diamond ni kwanza msanii wa kwanza ambaye anaongoza kwa kuwa na followers wengi kwenye ukurasa wake wa Instagram, anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi, ni msanii mkubwa, au sio?
Kwa followers wengi na subscribers wengi. Yeah. Sana. Kutoka Tanzania.
Ya kutoka Tanzania.
Umeona?
Sasa je, ni msanii na ni mtu wa kwanza ambaye amebi verified kwenye akaunti yake ya TikTok?
TikTok
Ni kweli au sio kweli? Watu na mambo yao bwana, wakaibuka huku na kule huku na kule, wakaanza kusearch.
wakasema haiwezekani bana, acha tufuatilie. Wakaanza kusearch bana.
Wakaanza kurejea akaunti zipo nyingi TikTok, akaunti zipo nyingi, Wasafi wote pale wana akaunti, Rayvanny ana akaunti, huyu Mbosso, Zuchu, Lava Lava wote wana akaunti kula, au sio?
Sana sana. Mbosso wote, Lavalava, Zuchu, wote sure.
Lakini yote design kama hazijabi verified, ila ya Diamond Platnumz ime verified.
Yeah.
Sasa ni wanani ambao wapo nyuma? Kwa sababu watu wanaonekana kukataa, manake na mtu akikataa lazima alete ushahidi kwamba kwa nini umekataa kwamba Diamond yeye sio mtu wa kwanza ku be verified.
Yeah, leta ushahidi kwani umekataa kama Diamond bana. Be verified, yeah.
Unaambiwa kwamba kuna mchekeshaji mmoja ambaye anaitwa Jaymondi, nadhani huyu wote tunamfahamu, akaunti yake ime be verified.
Yeah, sure.
Huyo ni wa kwanza.
Yeah.
Watu ambao amewafollow ni watu 30 na yeye ame be followed na watu 72,000. Vile vile ana likes hapa 215K, manake 215,000.
200,000. Ya kuja kuangalia gap kubwa sana.
Unaona? Lakini Diamond yeye ana followers 36,000. Kwa hiyo amezidiwa takribani watu
Watu 40 na kitu, 40,000
anazidiwa manake watu hapa elfu thelathini na elfu thelathini na ngapi? Elfu thelathini na elfu thelathini na tano Ya, 35,000, ya, 35,000 kwa sababu huyu ana 37 lakini huyu ana 72.
kitu kama hicho. Yeah, sure.
Unaona eh? Lakini vile vile ana likes 81.3 lakini huyu ana likes 215K.
K ana 215, manake
Maana yake huyu ana 81 lakini huyu ana 215,000.
kwa manake kubwa sana, kubwa sana.
Kwa hiyo kuna gap pale la laki kama na 80 na kitu.
Yeah, sure. Kwa manake Jaymondi ndo amebi verified.
Unaona eh? Kwa hiyo Jaymondi ame be verified. Sasa huyo ni wa kwanza au sio wa kwanza? Lakini pia vile vile ni kusanua tu kwamba Idris Rutani naye pia ana account yake kwenye TikTok, naye vile vile ye kwanza hajamfollow mtu kwa kiburi.
Hajamfollow mtu. Yeah, sure. Hata yeye mwenyewe tu hajaji.
Hicho ni kiburi.
Sure.
Yani mwenyewe hajajifollow.
Mwenyewe hajajifollow. Unaona?
Maanake yeye amewafollow watu zero kabisa. Vile vile followers wapo
Waliomfollow.
72.9. Vile vile ana likes elfu themanini, 275,000.8.
Kwa hiyo Idris tunaona kwenye TikTok ana followers wengi sana sana, sure.
Kwa Idris Sultan maanake kwenye TikTok yeye ndo anaongoza kwa kuwa na followers wengi, au sio? Ya vile vile likes pia anaongoza kwa sababu namuona hapa huyu Jmondi ana 72, lakini huyu katika upande wa followers Jmondi ana 72 net, lakini huyu ana 72.9, maanake amemzidi watu amemzidi watu 9,000.
Diamond, yeah. Amemzidi watu, yeah.
9,000, si ndivyo? Lakini vile vile huyu ana likes ya 215,000, lakini huyu ana 275,000, kwa amemzidi takriban watu 60,000.
Yeah, watu
Unaona kwenye likes. Sasa ukiangalia wanakwambia kwamba mtu wa kwanza to be verified TikTok hapa Tanzania ni Jmondi.
to be verified TikTok Tanzania, Jmondi.
Lakini sasa kutokana na kasi ya Idris Sultan amempita followers, lakini yeye ndo alifuata kuwa wa pili to be verified.
Idris kuwa wa pili to be verified.
Kwa hiyo Diamond watatu.
Diamond atakuwa watatu sasa. Kwa mfano huenda kuna, unajua bana, hizi ni zile ambazo tuseme kwa mastaa, kwa ambao watu wanajulikana kwa mastaa.
Au zipo akaunti zingine? Okay. Sawa, kwa mastar.
Huenda sasa mtangazaji wake wa Refresh amekosea, huenda angesema hivi, msanii wa kwanza wa muziki kutoka Tanzania to be verified ni Diamond Platnumz, lakini sio kwamba Mtanzania ya msanii wa kwanza, unaona, lakini sio kwamba ni nani, ni Mtanzania wa kwanza ku be verified TikTok.
Okay. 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 Ndo msanii wa kwanza to be verified, of course, yeah.
Hapo atoka alikuwa amekosea.
Okay.
Kwa kina Jmondi bana kitambo sana unajua kumbe bana watu wanafuatia bana Jmondi bana.
Kuna wakina Jmondi huku. Wakina Idris Sultani kitambo sana.
Unajua Jmondi jina ni dogo sana kwa watu wana 2GETHER online, kuna wengine hawamfahamu kabisa. Hawamfahamu kabisa, lakini huyu ni mchekeshaji bana kwa wana 2GETHER Online ya ambao wamfahamu Jmondi, kuna wana 2GETHER online ambao wako nje kidogo ambao hawafuatilii.
Lakini Jmondi ni mtu mkubwa. Yeye ni comedian from East Africa.
Huyu ni comedian kutoka Tanzania, yani tumemchukua kama vile kama nani Eric Omondi kutoka Kenya. Kwa hiyo huyu hapo japokuwa hawezi kumfikia level ya Eric Omondi. Unajua Eric
So sawa kabisa, baada ya kube verified akaandika kwamba I'm verified on TikTok.
ya alifai
I told you I'm the TikTok king.
kabisa. Kwa hiyo maana yake yeye ndo wa kwanza kibongo bongo.
Yeye ndo wa kwanza. Alafu anasema kwamba thank you for the love my fans.
Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana.
Mtu mkubwa mpaka alipo be verified akaanza kusema mimi ndo TikTok king.
Watu wanamfuatilia. King. Kweli. Kwa hiyo yeye ndo wa kwanza kube verified kibongo bongo.
Kibongo bongo.
Kwa hiyo bana, na mtangazaji wa Diamond bana alikosea, alitaka kumpamba bosi wake. Bosi wake ukija kuangalia interview anaozidiwa na kina Idris ni kubwa sana sana.
Kubwa.
Kwa hiyo bado hata kuwafikia
Kubwa, yeye ana likes 81,000, lakini huyu ana likes 275,000.
ana 275,000, unaona?
Huyu ana likes 215,000.
15. Kwa maana yake huyu bana alikosea. Kwa hiyo inabidi naye arejee, na hisi asili taifa ishampata kwamba ise bana wewe wapo bana ambao ni making wakina Jmondi wa kwanza kube verified.
Wapo kweli. Kina Jmondi anasema kwamba I'm verified on TikTok. I told you I'm the TikTok king.
Yeah, kabisa. Unajua jamani, comedian ni halali kwa sababu unajua hii TikTok bana ni hasa kwa watu ambao wachekesha chekeshaji.
Ya wachekeshaji, ya wachekeshaji, ya.
Unajua ipo kwa ajili ya watu kama wale. Unajua ile unafanya comedy, una watu wanakuangalia hivyo vitu kama vile.
Ya. Ya.
Kwa Diamond bana hata hivyo nahisi hata followers amepata kwa sababu ya hii ngoma ya Karantini.
Ya. Eti ya?
Kwa sababu kafanya imeongeza, imempush sana maana kacheza mno mle, karudia rudia sana afu on TikTok.
Ya imemuongezea sana. Kweli.
Yeah. Kwa hiyo bana nani mtangazaji wake jina Alia bana, mfanye kutengua kauli yako maana umemkosea, umewakosea kuna Jmondi bana.
Anaitwa Alia.
Imebidi waanze kufufua makaburi kwamba sisi tushakajificha huku, acha tukuonyeshe sasa kwamba sisi ndo king of TikTok, sio Diamond ambao unamsifia wewe bana. Yeye anatuzidi mambo mengine, lakini kwa issue ya TikTok ipo kwa ajili yetu bana.
Ya, unajua ile msemo wako ni kwamba imekaa kwa ajili ya kutoa comedy nini, ndio maana hata unaona nali nyingi yani ukiangalia wanavyokuwa wanafuatilisha yale maneno kuongea sijui nini, yani ni watu wa wachekeshaji chekeshaji.
Ya watu wa comedy, unaona. Idris ni comedy, Idris ni comedian. Yeah. Nahisi unajua hata yule nani yule mchekeshaji mwingine yule Duruvani yule, nahisi atakuwa mbali sana.
Tukua mbali.
Atakuwa mbali sana maana kuna watu washashika bana imaya bana.
Kwa TikTok huku wapo wababe.
Kwa hiyo yule bana mtangazaji wa Diamond atengue kauli, ndio hao wameonyesha kama sisi ndo making bana.
Yeah.
Kwa hiyo usimsifie nani bosi wako ya.
Bosi wako. Yeah. Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.